Ujumbe huu ni wa Mama Mary Elisha wa Heartdwellers Africa na imetafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Mama Elisha anaanza kwa kusema, habari ndugu, dada na familia ya Heartdwellers. Nitawafundisha kupitia kitabu cha Mchungaji James Kawalya, Deliverance from Bondages in My Father's House. Nilimfikia katibu wake kuomba ruhusa ya kushiriki ama kuchapisha sura hizi mtandaoni na nikapata kibali. Kwa hivyo ninafurahi kwenda kwenye safari hii ya siku 13 na nyinyi watu kwenye chaneli, kwa matumaini kwamba wengi wenyu mtaangaziwa kuhusu masuala unayoyaona ndani yako mwenyewe, katika familia yenyu na katika damu yako ya ukoo, ili uweze kuchukua mamlaka juu yake na kuwekwa huru. Pia naomba magamba yaliyopofusha wengi yaanguke na hata uvivu, kwa sababu nimeona Wakristo wengi wanaweza kuwa wavivu kuhusu ukombozi wao. Wanaenda kutafuta maombi kwa kikundi hiki cha waombezi, hata kikundi cha waombezi, au wanategemea tu maombi ya wengine. Daima wanaomba maombi, lakini hawako tayari kwenda kwa kina katika maombi wenyewe, kutafuta Mungu ili waokolewe kutoka kwa masuala wanayoyaona. Wanazoea mzunguko fulani katika maisha yao, na hao hufikiria ni jambo la kawaida zaidi. Kwa hivyo hawafanyi chochote juu yake, kwa sababu ni kazi nyingi kumtafuta Bwana, kumsubiri Bwana, kuvunja na kupigana katika maombi hadi minyororo itakapovunjika. Na wengine ni ukosefu wa unyenyekevu, kwa sababu hakuna mtu anayetaka kukubali kuwa wako katika utumwa au kifungo kwa njia fulani, au familia yao iko katika utumwa, au hata shida na magonjwa wanayoyaona. Wao ni watu wanaotaka kuona vitu kwa uhalisia na vitendo sana kama wana wa sayansi, au wanafikiri tayari wamewekwa huru. Kwa hivyo wanahitaji tu kusimama katika imani na itatendeka kwao. Hata hivyo, Bwana anataka kuwajulisha sasa kile kilichofichwa kutoka kwako, ikiwa ungeruhusu ili aweze kukutumia kuweka familia yako huru na vizazi huru, pia ikiwa ungejisalimisha na kujinyenyekeza mbele yake. Wakati wa mafundisho nitafupisha mwishoni mwa kila sura na kutoa mwongozo ili isiwe tena unasikiliza hadithi ya Mchungaji James Kawalya ya ukombozi au mchakato wa ukombozi, lakini sasa inakuwa hadithi yako na safari ya ukombozi, kwa sababu naamini kila mtu anayejitoa anajinufaisha kwa dhati kwa hekima na maarifa aliyopewa Mchungaji James katika kitabu hiki. Atapata uhuru au hakika atakuwa na vifaa vya kujua jinsi ya kuomba na ni nini wanaoshughulikia nacho ili waweze kuwekwa uhuru. Kitabu hiki kinatoa mwongozo wa maarifa ya kina ya Biblia na uelewe kwa ukombozi wetu. Nyumba ya Baba inawakilisha mamlaka ambayo Mungu alianzisha katika familia kwa ajili ya kulea roho ya binadamu. Muundo wa familia umeamriwa kulea watoto wanaomcha Mungu ambao watamuogopa na kumtumikia na kujaza dunia. Je, ni ajabu kwamba shetani anatumia nguvu zake za kuaminika na mamlaka kupigana na familia? Ibilisi anajua kwamba familia ya kiungu ni familia thabiti, na familia thabiti inastahili baraka za Mungu. Baraka za Mungu ni silaha zenye nguvu zaidi za kuharibu ufalme wa shetani. Baada ya kutumika kama ajenti mkuu wa shetani kwa zaidi ya miaka 20, hapa mpendwa, mchungaji Kawalya anaanza kusema hadithi yake. Baada ya kutumika kama ajenti mkuu wa shetani kwa zaidi ya miaka 20, Niligundua jinsi shetani anavyochukua familia. Nilipata ufahamu mwingi juu ya mipango ya shetani dhidi ya familia na ubinadamu. Niligundua kuwa mawakala wote wa shetani waliofunzwa vizuri na wanaoaminika wanapelekwa kwenye idara ambayo inajitahidi kuharibu familia. Ibilisi anajua kwamba njia pekee ya kutawala na kugeuza mataifa ni kuharibu kitengo cha familia ya Mungu. Mungu alikabidhi mamlaka kwa ajili ya baraka za mtu katika familia yake. Aliwatawaza baba kuwa wagawaji wa nguvu hii isiyo ya kawaida ili kufanikiwa. Nguvu hii lazima itumike chini ya sheria za Mungu. Wakati baba wanavunja sheria za Mungu, nguvu hii ya kufanikiwa inakuwa nguvu ya uharibifu. Shetani huwadanganya, kuwapotosha na kuwapofusha baba ili wavunje sheria za Mungu na hivyo kumpa nafasi ya kuingia katika familia zao. Yohana 10 mstari wa 10 inatuonya kwamba shetani huja tu kuua, kuiba na kuharibu. Baba wana mamlaka ya kufungua na kufunga milango yote ya kiroho ya familia zao. Chochote wanachoruhusu katika familia inakuwa sababu ya utawala wa familia nzima kwa vizazi vijavyo. Siku ambayo mtu anakuwa baba, anapaswa kuwa na ufahamu kwamba ana ufunguo wa kufungua na kufunga masuala ya hatima. Ibilisi anajitahidi kuwashawishi baba waachane na mamlaka yao. Nyumba ya baba ni msingi ambayo maisha yanajengwa. Kama msingi utaharibiwa, wenye haki wanaweza kufanya nini? Hilo ni andiko kutoka kwa Zaburi 11 mstari wa 3. Tarudia vile nasema. Kama msingi utaharibiwa, wenye haki wanaweza kufanya nini? Zaburi 11 mstari wa 3. Ukombozi wetu unamaanisha kujenga upya msingi ya kimungu na kuandika upya historia ya familia yetu kupitia matendo ya kiungu. Ukombozi ni mchakato wa mafundisho, sio tokeo. Kuwa makini na ukombozi wako kunahusisha uamuzi wa kutembea safari ya kujenga msingi muhimu. Safari ya kushughulikia masuala ya nyumba ya baba yangu ilianza baada ya ibada yangu. Maombi wakati wa msimu huo ilikuwa kama kuvuka jangwa la muda mrefu bila afueni mbele, lakini kwa ahadi. Siku baada ya siku ningetumia masaa kumtafuta Bwana katika madhabahu yangu ya maombi, lakini sikujua ninaombea nini. Amejifunua kwangu na kuniokoa kwa nguvu kutoka kwa ushetani na kunisamehe kutoka milima wa uovu katika siku zangu za nyuma, na akaniita nimtumikie, na nilimtumikia kikamilifu. Lakini utimilifu wa ahadi nilizosoma kila siku katika Biblia zilikuwa mbali nami. Baada ya kuomba asubuhi hiyo, nilihisi changamoto ya kuchunguza hali halisi ya maisha yangu. Nilikuwa na hamu ya ukweli. Nilijiuliza, je, Mungu alikuwa mwaminifu? Kama ni hivyo, kwa nini maisha yangu kama mwanawe yako hivi? Je, mimi niko nje ya mapenzi yake au kuna kitu kibaya? Kwa nini anawabariki watumishi wengine lakini ananipita? Nina upungufu gani? Huduma yangu ya zaidi ya miaka 9 nilikuwa na aibu kukubali kuwa haijafanikiwa. Popote nilipohudumu nje ya kanisa langu, watu walibarikiwa na kuona ukuu wa nguvu za Mungu. Wengi waliniona kama mtu wa Mungu mwenye huduma yenye nguvu ya ukombozi. Nilithaminiwa na umma, lakini kwa nini nilijitahidi hata kuweka chakula mezani mwangu? Nilipokuwa nikitafakari mambo haya, kitu fulani kilianza kunitokea. Nilihisi kana kwamba pazia lililoondolewa kutoka machoni mwangu. Kile nilichokiona hakikukuwa cha kupendeza kufikiria. Niliona utumwa mkubwa katika historia ya maisha yangu ambao ulihitaji kutatuliwa, lakini akili yangu ilikataa kukubali hilo. Ni chaguo gani ninazo? Kurudi kwenye maisha ya zamani au kumtumikia shetani haikuwa chaguo. Lakini kuendelea katika njia hiyo hiyo ilikuwa ya kusikitisha kuzingatia. Nilijua kwamba Mungu alikuwa mwaminifu na nilikumbuka ahadi yake katika Yeremia 33 mstari wa 3. Ikiwa tutamtafuta, atatuonyesha mambo makubwa na yenye nguvu ambayo hatuijui. Niliamini kwamba angenipa jibu ikiwa ningeendelea. Hii haikunishangaza, kwani nilikuwa nikiamini kwamba kumtumikia Mungu kulimaanisha mateso kwa Yeremia, Petro na Paulo. Yote niliyoweza kuona katika maisha ya watu hawa yalikuwa mateso ambayo yalinifanya nihimize watu kukubali mateso kama aina ya kumtumikia Mungu. Lakini kitu ndani yangu hakikubaliana na mafundisho haya, ingawa niliendelea kufundisha juu yake. Na Mama Mary sasa anafafanua zaidi akisema, kama mimi Mama Mary Elisha, wacha nifafanue hapa kidogo. Tunajua Bwana ametufundisha kuhusu mateso, jinsi ni karama na ni njia ambayo anajitoa kwetu na kuachilia neema kwa ajili ya uokovu wa nafsi nyingine. Sisi wana Heartdwellers ametuita kwa umaskini wa kiinjili. Hiyo ni maisha ambapo unafanya mambo yote kwa ajili ya Mungu na kwa Mungu, ambapo wewe unaishi tu kwa kumtegemea yeye, ukitoa yote ulionacho kwa kuwahudumia maskini. Lakini mahali hapo Mungu anakubariki sana kwa sababu anajua kwamba anaweza kukuamini kwa mengi, kwa sababu hautajitunza mwenyewe au kuishi kwa ajili yako mwenyewe, lakini utumie kuwabariki wengine. Mama Elisha anasema hebu tuendelee na mafundisho ya mchungaji. Mchungaji James Kawali anaendelea kwa kusema, nilipokuwa na mapambano haya ya akili, Mungu alikuwa akinionyesha kwa uvumilivu njia ambayo alitaka nichukue kwa ajili ya ukombozi wangu. Sikuweza kuelewa maonyo yake hadi siku moja Roho Mtakatifu aliniongoza kufikiria tena kifungo cha maandiko katika Mathayo 11 mstari wa 29 hadi 30 ambayo inasema, chukua nira yangu juu yenyu na ujifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu moyoni, nanyi mtapata raha kwa ajili ya nafsi zenyu, kwa maana nira yangu ni nyepesi na mzigo wangu ni mwepesi. Nilipokuwa nikitafakari juu ya maneno ya Yesu kwamba mimi ni mpole na mnyenyekevu, alinigonga kwa akili yangu kama njia kufuata. Nilikuwa nikitafuta kupumzika, na hapa mwalimu alikuwa akinionyesha njia pekee ya kuifikia. Jifunze kutoka kwangu, anasema. Kwa nini umechukua muda mrefu sana kuona ukweli huu ulio dhahiri? Nimesoma andiko hili mara nyingi. Nilikuwa nikitafuta suluhisho ambalo Mungu angekuja katika nguvu zake kuu na kuondoa matatizo niliyokuwa nikikabiliana nayo bila juhudi yoyote kwa upande wangu. Njia ilikuwa wazi: kuwa mnyenyekevu na mpole. Unyenyekevu, upole, maana yake ni nini? Ninawezaje kutumia katika maisha yangu? Niliendelea na maombi na kufunga kwa siku nyingine 7 bila jibu linalokuja. Hii iliendelea kwa siku 14 za kumwomba Mungu aninyenyekeze na kunifanya niwe mpole. Maneno hayo ambayo awali yalinipa tumaini kama hilo yaligeuka haraka kuwa kukata tamaa sana mwishoni mwa wiki ya pili. Nikiangalia nyuma, niliweza kuona jinsi ushauri ambao mke wa Ayubu alimpa, mlaani Mungu na ufe. Nilikuwa katika hatua ya kuvunjika. Nilimuomba Mungu aniwezeshe, Lakini hakufanya hivyo. Sikuweza kuona njia yoyote ya kusonga mbele. Ni wakati huo ambapo Roho Mtakatifu aliniongoza kuwa mwangalifu kwa kile unachoomba. Nitarudia. Mchungaji anasema ya kwamba ni wakati huo ambapo Roho Mtakatifu alimuongelesha akimwambia kuwa mwangalifu kwa kile unachoomba. Jinyenyekeze mwenyewe, na kama akikunyenyekeza basi wewe hutapenda. Nilikuwa nikimsihi Mungu kwa siku 14 katika sala na kufunga, nikimuomba aninyenyekeze. Lakini alikuwa akiningojea nijinyenyekeze badala ya mchakato wa uchungu wa kunyenyekezwa na yeye. E Mungu, ninawezaje kujinyenyekeza? Niliuliza, isipokuwa unakubali kwamba kuna utumwa kuna kifungo katika maisha yako na kutafuta msaada kutoka kwa mtu mwingine, utapambana kila wakati. Lilikuwa jibu. Kadiri nilivyofikiria zaidi ya kile Mungu alitaka, ndivyo ilivyokuwa ngumu kutii. Je, bado utumwa ungenishikilia baada ya miaka hii yote katika huduma hii? Huduma hiyo ilipingana na mafundisho ambayo yanasema mara tu nikimkiri Kristo, utumwa wote katika maisha yangu uliondolewa moja kwa moja. Zaidi ya hayo, nilikuwa nimeona watu wengi wakiponywa na kukombolewa kupitia huduma yangu. Idadi ya miujiza na shuhuda ilikuwa zaidi ya nilivyoweza kufuatilia. Nilijua kwamba utumwa ulimaanisha kwamba nilihitaji ukombozi kutoka kwa udhibiti wa pepo katika baadhi ya maeneo ya maisha yangu. Zaidi ya hayo, alikuwa akiniuliza nikiri kwa mtu mwingine na kuwaomba wanitunze kwa ajili yangu. Hilo lilikuwa la aibu sana. Lazima kuwe na njia nyingine, nilihoji. Kuigizwa kwangu na kukata tamaa ilichukua siku nyingine 10 kabla hatimaye kujinyenyekeza na kukiri kwamba changamoto nilizokuwa nikikabiliana nazo zilitokana na utumwa wa kiroho. Utambuzi na uandikishaji huo ulikuwa ni mafanikio. Nilianza kuomba na kumsihi Bwana, Bwana, mimi niko katika kifungo na ninahitaji ukombozi, lakini unaweza kuniokoa mwenyewe bila mimi kwenda kwa mtu yoyote. Tafadhali nitoe mwenyewe, usinitume kwa mtu mwingine. Siku 7 za maombi haya yasiyo na mwisho yalikuwa bure. Mungu, nimekubali kwamba ninahitaji ukombozi na nimekuwa nikikungojea, kwa nini hakuna kitu kinachofanyika? Niliendelea kufanya hivyo kwa wiki moja kabla ya kuamua kuacha. Kuacha kutoka kwa nini? Kila kitu. Sikuhubiri tena au kusoma Biblia, na hata nilikuwa nimeacha kuomba. Mungu niliyempenda sana alionekana kutojali. Alikuwa mbali sana kiasi kwamba sikuweza kumpata. Na bila uwepo wake ambao nilikuwa nimekuja kupenda, maisha yalikuwa yamepoteza maana yake. Huu ulikuwa mwezi wa huzuni zaidi katika maisha yangu. Kama Eliya, kifo kilionekana kwangu kama afueni ya kukaribishwa. Roho Mtakatifu hatimaye alivunja ukimya kwa sababu sikuweza kunyenyekeza. Aliingia na kufanya hivyo. Aliniambia kwamba ikiwa ninataka kuwa huru, niwaulize watu ambao nilikuwa nikiongoza kuomba kwa ajili ya ukombozi wangu. Hili lilikuwa pigo kubwa zaidi. Nilipasa kwenda kwa mchungaji asiyejulikana na kuomba msaada, lakini sasa ananiomba nikiri kwa watu wangu. Sasa watafikiria nini kuhusu mimi? Maagizo hayo yalikuwa magumu sana. Ilinichukua wiki 3 kukusanya nguvu ya kuwaambia. Niliamua kwamba ningewaambia tu vijana wachache na mwanamke mzee ambaye alikuwa mwenza wangu wa maombi.
Nilipoanza kuwaomba kwa maombi, kitu ndani ya moyo wangu kilivunjika. Iliyotendeka ndani yangu ilidhihirishwa kwa nje kwa kuangua kilio bila kizuizi. Ilikuwa kama vile roho yangu ilikuwa inalia. Tukio hilo ilikuwa ya kuambukiza kwa sababu pia ilienea kwao. Nina uhakika hawakujua ni kwa nini walikuwa wanalia, lakini kilio chao kiligeuka kuwa maombi ya kina na ya kuugua. Ilikuwa ni kiwango cha maombi ambacho sijawahi kupata hapo awali. Mfano pekee ule wa Bwana Yesu Kristo alivyougua katika bustani ya Getsemane. Wakati huo nilihisi kupendwa na kuthaminiwa kwa mara ya kwanza katika huduma. Sasa kwa kiburi changu chini ya utii, nilianza kumkaribia Bwana kwa kuvunjika na toba ya kina. Bwana alikuja kwangu wiki moja baadaye na kusema, Yakobo, ukombozi wako unakuja. Ukombozi kutoka kwa nini Bwana? Niliuliza. Akasema, kutokana na uovu wa nyumba ya baba yako. Jibu kwa kweli lilinishtua. Kwa hivyo Mama Mary anasema sasa, kwa hivyo tulijifunza nini kupitia utangulizi huu na sura ya kwanza? Bwana anatuambia nini? La kwanza, Mama Mary anasema, Mama Mary Elisha, shetani anachukia familia. Ya pili, anakusudi kuharibu familia. Ya tatu, anafanya hivyo vipi? Kwa kushambulia baba na kuwasababisha waache mamlaka yao, ambayo inamaanisha kuacha au kupoteza mamlaka yao. Kwa hivyo, ikiwa umeolewa na ndoa yako imekuwa ya kung'ang'ana, na kwa sababu shetani anafuata familia yako, ikiwa unang'ang'ana na watoto wako, ujue shetani anawinda familia yako. Je, ni kwa jinsi gani anawafanya wazazi waache mamlaka yao? Kwa njia ya dhambi, kulala kiroho, kuwafanya wasiongoze tena nyumba au hata kuwepo na. Nitarudia hapo tena. Ni kwa jinsi gani anawafanya wanaume waache mamlaka yao? Kwa njia ya dhambi, kulala kiroho, kuwafanya wasiongoze tena nyumba au hata kuwepo na kwa kukaidi kwa kukua na mtu ambaye hajajisalimisha kwa Mungu au kutembea pamoja naye. Na wapendwa, tunaona hivi kote sasa hivi katika kizazi chetu. Tunaona wanawake zaidi katika makanisa. Tunaona wanawake zaidi ambao wanainuka kuwa kuhani nyumbani kwao kwa kuomba, kufunga, kumtafuta Bwana, kufunika watoto wao. Tunaona wanaume wengi wakimalizwa kiroho, wakati mwingine hata na wake zao. Tunaona wanaume wakiwekwa chini kwa kiwango cha kutoheshimiwa na ukosefu wa heshima katika kizazi hiki. Harakati hii yote ya usawa wa kijinsia ni kazi ya shetani, ni kutoka kwenye mashimo ya kuzimu ili kunyakua mamlaka na karama na baraka zinazotoka kwa mwanaume ambazo Mungu amewapa. Na tunaona hili katika nyumba za Kikristo ambapo baba wanajihusisha zaidi na zaidi katika mambo ya ulimwengu, starehe za kidunia. Wanatatizika na mtandao na kutamani starehe na kujifurahisha na kuthamini urafiki, kuthamini warafiki, badala ya kuinuka kwa jukumu la kuwa baba na kiongozi wa kiroho nyumbani kwao. La nne, wakati baba anavunja sheria za Mungu, nguvu ya kufanikiwa inakuwa nguvu ya uharibifu. Kwa hivyo, tunapoteza baraka za ustawi kupitia baba zetu, na sio tu ustawi wa kimwili, lakini la kiroho. Je, maisha yako na maisha ya familia yako yamejaa tabia yoyote mbaya, ugonjwa au ulevi? Kwa kweli fikiria juu ya hili. Je, uchoyo ni dhahiri katika familia yako Aina yote ya unyanyasaji wa kihisia, kimwili au ngono? Je, kuna wengi ambao ni wana mwili kupitiliza au kuna hali isiyo ya kawaida ambayo inaendelea katika familia? Je, ugonjwa? Vipi kuhusu ndoa? Je, zinazaa matunda au kuna mzunguko fulani katika ndoa nyingi katika familia yako? Je, kwenyu nyinyi watu mnaoa au kuolewa? Vipi kuhusu kifedha? Muko katika madeni, kukopa au maskini katika familia yako? Kwa hiyo, unapaswa kujiuliza, kwa nini maisha yangu ni kama haya? Kwa nini maisha ya familia yangu yanafanana? Kisha nakupa changamoto ya kumuuliza Bwana maswali haya katika wakati wako wa maombi leo. Bwana, je, niko nje ya mapenzi ya Mungu ama kuna makosa? Kwa nini inaonekana wengine wanabarikiwa lakini mimi sibarikiwi? Au familia yangu badala yake ina majaribu na shida badala ya baraka za Mungu? Kisha mwisho, lazima ujinyenyekeze mwenyewe. Uko tayari kwa safari hii? Uko tayari kwa Bwana kufunua utumwa ama kifungo katika maisha yako? Lazima pia uwe tayari kuja mbele za Bwana na kusema, Bwana, mimi niko katika kifungo na ninahitaji ukombozi. Ninahitaji msaada wako na niko tayari kupata ukombozi kutoka kwa mtu mwingine. Niko tayari kukiri dhambi zangu kwa mwingine na kushiriki kile ambacho nimekuwa nikipambana nacho au kile ambacho familia yangu imekuwa ikipambana nacho ili tuweze kuwa huru. Tafadhali nisaidie kufanya hivyo Bwana. Kwa hivyo, ningekuhimiza sasa utafute mtu anayemwamini na kumfungulia kuhusu kile ambacho alichokufunulia au kile ulichothamini wakati ulifikiria tabia mbaya, mizunguko au ulevi katika familia yako. Kiri kwamba kuna baadhi ya maeneo katika maisha yako ambayo yako chini ya ushawishi wa shetani na unataka ukombozi. Uliza mtu huyo kuomba kwa ajili ya ukombozi wako na kumtafuta Bwana kufunua utumwa wa siri zaidi katika nyumba ya baba yako kupitia mchakato huu wa kufunga na kuomba pamoja nasi kwa siku 13 zijazo. Mungu akubariki. Familia mpaka ujumbe unaofuata.